Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Pengine atakuwa yuko sawa. Kama una status kuhusu majeraha ya Abdulrazak Hamza unaweza.
Bahati mbaya sana sijakutana bado na jopo la madaktari ili kuweza kufahamu jeraha lake litamweka nje kwa muda gani na je atakosa michezo gani na gani. Kwa hiyo nikishapata status hiyo, bahati mbaya madaktari hata hapa sijaonana nao, tungeweza kuconfirm ili kuweza kujua status ya Abdulrazak Hamza iko, lakini kwa kuwa tunaendelea kuhojiana tutapeana taarifa vizuri, au ndo amnioji tena baada ya leo?
Msemaji,
Mtanihoje?
Uko nyumbani.
Msiache kunihoji nikawapa taarifa ya Abdulrazak Hamza. Nikajua mmemind amnioji tena. Ningeumia vibaya mno msiponihoji. Naam.
Msemaji, tabasamu mara baada ya mchezo wa Yanga limekuwa nadra kwa kipindi cha michezo mitatu iliyopita. Mara ya mwisho ni kwenye Ngao ya Jamii Tanga. Lakini michezo mitatu iliyofuata mmepoteza dhidi ya watani, ni kama vile wanawaweza.
Kwanza kabla ya kudiscuss hilo, mmeiona kambi yetu eh?
Kambi nzuri.
Nawaambia kila siku
Kuna walinzi kabisa.
Nawaambia kila siku sisi wachezaji wetu wanaishi kitajiri. Nataka kutumia neno peponi nikasema sije nikakufuru. Sije nikakufuru Wachezaji wetu wanaishi kitajiri vibaya mno. Kwanza huku ni Mbezi, huku ni Mbweni. Huku ni wapi?
Pepo wa bahari,
Huku ni Mbweni. Ni nadra sana kusikia tunaokota siso, tunauza vyuma chakavu. It's very rare. Huwezi kusikia vitu kama hivyo. Yeah. Huwezi kusikia sijui mchicha tembele. You will never hear hizo hizo.
Wapo wanaosikia hivyo eh?
Huku unapata upepo wa bahari, unapata sauti za kasuku na unapata mziki laini. Mida ya mchana hii unapata miziki laini ya Celine Dion, Goodbye the saddest world I never. Mbweni huku
muziki ya msosi.
Na ya kupumzika. Huku ndo sehemu pekee watu huwa mchana wanalala.
Najivunia.
Sehemu nyingine huwezi kulala mchana kwa sababu mchana watu ndo wanagonga gonga masufuria sasa.
Ndio maana wachezaji kutoka mazoezini wanafurahi wote, wanacheka.
Yeah, sasa leo tumewaleta hapa ili muone kwa vitendo namna ambavyo Simba tunaishi kitajiri vibaya mno. Hapa ni Mbweni. Na nimeona mikoko ilopaki pale, magari pale. Kila mchezaji ana gari na gari la bei rahisi sana. Na gari la milioni 35.
Hiyo ndio rahisi.
Rahisi sana. Na hilo amepewa labda Chasami kwa sababu bado mdogo. Ile watu mikoko yao pia maana hapo.
Kwa kina Fabrice Ngoma hao.
Wewe utaona hapo, hakikisheni mnachukua na video hapa. Ndio maana tumewaleta hapa ili muone ni kwa namna gani sisi wachezaji wetu tunawatunza vibaya mno. Tumewaweka Mbweni. Huku Mbweni wanakaa watu wazito wazito. Sijui umeelewa eh? Huku Mbweni wanakaa nisianze kutoa siri, lakini kusema kweli huku Mbweni ni tumewaweka wachezaji wetu huku ili wapate utulivu, wapate maisha mazuri, waenjoy football career yao, wafurahie maisha matamu kutoka Simba Sports Club. Na mmeona jengo letu safi na nini, kila chumba AC mpaka washroom. Hutakiwi kupata joto hata kidogo mchezaji wa Simba. Yeah. Sisi tuwaingize mjionee. Shuka za kulalia hawalalii miezi miwili. Mwezi mmoja inakuwa dumped, tunafanya refurnished Simba Sports Club. Kila chumba kina TV inchi 78. 78.
Ila kingamuzi kina share pote.
Sababu kuna mtu mwingine anaweza kaa anataka kuangalia katuni. Sababu tuna watoto hapa. Mtu anataka kuangalia katuni kwa mfano. Alafu kuna mwingine anataka kuangalia boli. Sijui umeelewa, kwa hiyo tutatofautiana hapo. Kwa hiyo kila mtu na kingamuzi chake na vingamuzi vyote vikubwa. Hao ndo namna ambavyo wachezaji wetu wanaishi kistaa. Na muda wa kula unakaribia hapa, mtaona vyakula wanavyokula.
Sisi tutakula.
Hapana, we kila mtu atakula kwao. Hivyo ndivyo ambavyo tunaishi. Na kuna swimming pool hapa.
Yeah.
Ya swimming pool inafanyiwa usafi asubuhi na jioni. Yaani maji watakayoogelea asubuhi yanatolewa, yanawekwa maji nyingine. Simba Sports, Simba Sports, Simba Sports tuko mbali vibaya mno.
Ameendelea.
Sisi ni hatari baba.
Levels.
Na hapo kuna kambi ya jeshi.
Wanalindwa.
Getini pale wapo.
Achana hapo hapo mbele hapo JKT.
Hapo mbele. Huku ulinzi
Njoo uibe tukufanye vibaya. Tukirudi kwenye swali lako bwana, ni kweli kwa siku za hivi karibuni hatujakuwa na matokeo mazuri kwenye dabi. Tumekuwa tukipoteza. Takriban mechi tatu mfululizo hatujapata matokeo ya ushindi Simba Sports, of which sio hali ya kawaida na sio matokeo mazuri kwa Simba Sports Club. Na sisi kama Simba yanatukera na kutuumiza na yanawanyong'onyesha mashabiki wetu. Lakini this time around tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tumejiandaa vyema kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mchezo huo. Tunafahamu na kuelewa ya kwamba haitakuwa rahisi kutokana na ubora wa mpinzani wetu, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tumefanya utafiti wetu tukaona tulikuwa tunakosea wapi katika michezo yote iliyopita, na tumeongeza ubora kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo tunaamini mechi ya tarehe 19 tutakwenda kufanya vizuri insha Allah. Muhimu tu wanasimba waje kwa wingi katika mchezo huo, waondoe wasiwasi na unyonge. Tumejiandaa na kujipanga vizuri na imani yetu ni kwamba tutapata matokeo mazuri siku hiyo. Wanasimba wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote yale. Kwa maandalizi tuliyofanya, tunaamini kabisa tarehe 19 tutatakata insha Allah.
Vipi kuhusu kambi, itabadilika kambi kuelekea mchezo huo?
Kwa sasa kambi inabaki kuwa hapa hapa. Kama kutatokea taarifa nyingine yoyote tutawajulisha.
Msemaji mwenzako wanayemwita mtabiri yanasema
mimi kwanza sina mwenzangu nchi hii.
Uko peke yako.
Niko peke yangu.
Msemaji wa timu pinzani.
Sina mwenzangu.
Ila una rafiki yako.
Marafiki na wewe mwenyewe mshikaji wangu sana tu.
Kwa hiyo yeye anaposema kwamba matokeo anayo,
tusubiri tarehe 19 ndio tutajua mbivu na mbichi. Tarehe 10. Mimi mwenyewe matokeo sina. Kwa tukutane tarehe 19 tutajua mbivu na mbichi.
Ahmed, inakuwa ni dabi ya pili kwa kikosi hichi kucheza. Inaweza ikawa ina faida yoyote kwamba wachezaji wameshaondoa ile pressure ya dabi ya Kariakoo?
Nadhani hii ndio ina pressure zaidi. Watu waenda kula, fanyeni muondoke.
Lazima semeni muunge.
Fanyeni muondoke muda wa kula.
Semaji makundi.
Nadhani hii ina pressure zaidi kwa sababu hii ni ya point, na ukipoteza maana yake ni kwamba unajiwekea mzigo mzito. Kwa hiyo wameshaanza kuzoea pressure, na kwa mfano mechi ya juzi ya Coast, sare tulipata ile walifeel lile joto la pale uwanjani. Kwa hiyo naamini inawasaidia kwa namna moja ama nyingine kurejea katika utulivu na kuipigania Simba kupata ushindi.
Msemaji makundi kwa ufupi.